Revise.
An Usi is someone who belongs.
Unajua when you are taking water na huko Australia you are an usi. Hiyo ni maji ya usi.
Usiseme hivyo.
Unajua kwa nini Wakisii ni wa SDA na wamejaa Australia? Pathfinders.
Anyway,
Don't leave me, don't leave me.
Don't leave me.
Don't leave me.
Don't leave me. But that place is nice.
Eh?
It's very holy. Ile it's a holy place.
Big up, of course, to our fans watching all the way from Australia live, and of course, on our TV47 Digital. Asanteni sana. A big shout out to all of you, and especially there's a guy called Moses. Moses Igamba watching. He's always watching all the way from Perth.
Nice.
Asanteni sana. And for some reason, Eh?
Akona makaratasi?
Can you shut up?
Okay.
Sasa embassy kama
But it's true. Moses Igambi, makaratasi, are they matching?
But
All of you know that Moses never needed makaratasi to cross the Red Sea.
He needed a tablet.
Eh?
Watu wamesonga.
Aliulizwa uko na fimbo gani?
Fimbo utachapa hapa.
My brother,
ama
what I agree with you. Fimbo inaweza kukutoa mahali pabaya.
And also fimbo inaweza Yes.
Because you know this is Moses. Anaangalia nyuma ni Wafilisti.
Yes.
Yes.
Na fimbo ndio hiyo.
Farao na watu wake.
Farao na watu wake. Hii fimbo ni hii ama ni ya wao?
Akasema fimbo ni ya mbele.
Yeah. Kwa bahari.
Yeah.
I want to apologize to the chairman, the board of directors, the CEO, and the whole management team of Cape Media. I am just
And the HR.
I am earning wataenda, wataenda nitabaki.
Yeah.
I will improve on the next episode.
Yeah.
Rudisha kazi.
And we also want to say that this is not what we are presenting on our show.
On our show. Yeah.
His views.
The views here.
His views.
Mlichelewa.
Oh yeah.
Why?
Watoto.
Mtoto.
This guy kitu ametufanyia.
Ai.
Kitu mtoto ya huyu jamaa ametufanyia ndio tukuje hapa.
Ni mtoto.
Ah, hapana.
No, ule si mtoto. And by the way, huyo
Mtu ashapita miaka 5 anaongea, mtu anakula githeri, huyo sio mtoto tena.
Huyo si mtoto.
Mtoto anasema tate tito tu.
Huyo si mtoto.
Huyo si mtoto.
Guys, you can't say that.
No.
This guy ametuitia mtoto wake aligraduate juzi PP2.
He's going to grade 1.
He's going to grade 1.
Grade 1, yeah.
So now we are there. He starts telling us at yo kujeni muone, oh siku hizi kanaongea kizungu kana tunafika kanaanza kusema capital 4 small 4. Eh? Those things, I am telling you.
No. Ongea na huyo kijana. Ongea na Tobias. No. Ongea na Tobias.
Wewe ukumbuki tukiwa watoto?
Yes.
Ati baada wazazi wamekuja.
Yes.
Ili 26th December.
Yes. Yes.
Wapale wamekaa wazee wa kanisa wa mama nini? Chapati zilibaki za jana.
Yes.
Alafu sasa washa unasema nani yako hapa, wacha waoneshenge ile kitu anafanyanga.
Yes.
Tumbuiza wazazi.
Onyeshe.
Baba ongea.
Wewe unajipata pale.
Yes.
Wacha waanze kupanda mlima yako.
In front of you.
Is ready to present.
Ndio kitu huyu mtoto wake ametufanyia.
Huyu mtoto ametuonyesha.
That
And we told you. Si upe mtoto maji.
Yes.
Si upe mtoto maji so that at least you protect nini ya huyo mtoto.
Come on,
the inside.
You know one thing, eh?
Why is a 2-year-old constipating?
Kitu imebidi tuingize sabuni mahali mbaya.
Yes.
Come on, guys.
Kumbe sabuni ya kipande iko na nini mbili.
Yes.
Inaweza osha nguo, inaosha nguo Na inatibua.
na inatibua.
Wewe hukuwekwa uji hivi?
Eh?
Niliwekwa.
That attempted murder. Unafungwa. You know, ndio ujue that is attempted murder. Unafungwa mapua ndio upumue uji. Like you breathe in the porridge.
Yeah. And you know this oxygen we breathe is meant to go to the brain. So kumbe ni uji imejaa uji, akili imejaa uji. Juu wazazi walitutesa.
At least
Unaambiwa uko thick. Unafikiria ati nini? Kumbe ni ile uji.
And you see,
Na unajua afadhali uji ya white.
Yeah.
Ukiwa uko thick na uji ya wimbi.
Na unajua uji ya wimbi inaleta constipation. So akili imeconstipate.
Sasa ngojeni.
Unashangaa what's happening?
Mahali mimi nimejua huyu sasa karibu anataka kutumaliza.
Come on, guys.
Mtoto anatoka bedroom na rungu. Huyu anatuambia tuache atupige ama atalia.
Hiyo. Mimi afadhali hiyo.
Magoti bana, venye mnamuona hapa.
You know, Afadhali hiyo. Unaona mahali mtoto alitoka, mtoto huyo alitoka akatuambia no, Disemba inakaribia.
Yes.
Ati sasa mtoto amekuja na balloon.
Yes.
Akuja na balloon ndogo.
Mzee Kibikibi.
Kibikibi, karibu, welcome. Ah, naona walikupatia kazi huku bwana.
Mkuwe na discipline.
Yes.
It's okay.
Yes.
It's okay. It's okay. It's okay.
Kibikibi, bunge la wananchi ilikataa kujipa.
Kijana anaongea vibaya.
Wewe unasikia watoto wanavaa baluni ya dadi kwa kichwa.